Mwenendo wa watu kuuawa kwa kuchinjwa huku vichwa hivyo vikitengwa kutoka kwenye viwiliwili umeanza kuripotiwa tena katika kaunti ya Muranga. Mapema leo wenyeji wa kijiji cha Iria eneo la Kiharu wameshuhudia kisa cha mhubiri mmoja kuuawa kwa njia hiyo na kichwa chake kuwekwa kwenye sufuria chumbani mwake. Ni tukio lililowatia wasiwasi jamaa na majirani kijijini Iria, kama anavyoarifu Alimanzu.
Simanzi limetanda miongoni mwa wakazi wa kijiji cha Iria, kaunti ya Muranga, huku akiomboleza kifo cha mchungaji wa kanisa moja lililobuniwa mwezi mmoja uliopita. Katika makazi ya mwenda zake Bedan Mwangi Shege aliyekuwa na miaka 58, familia yake imejawa na huzuni pasi na kuelewa na hata kushangazwa na ukatili wa kitendo cha kuuawa kwake. Kila mmoja amekaa pembeni akitafakari sababu ya mzee wao kuchinjwa kwenye tukio ambalo si rahisi kutokea licha ya kiwango cha uhalifu katika eneo bunge la Kiharu, kaunti ya Muranga. Majirani walikuwa wa kwanza kufika eneo la tukio.
Wanapolisi wa Kahuro wakaja na gari lao wakambeba wakampeleka mochari Mulirajas.
Huyu amefariki ni babangu. Saa tunasikia uoga vile tumesikia hiyo kitendo imetendwa hapa jana.
Mwana wa marehemu pamoja na baadhi ya majirani wameilaumu idara ya utawala wa wilaya katika eneo hili kwa kile walichokitaja kuwa utepetevu kwenye utendakazi wa vyombo vya usalama hapa.
Serikali ingejipanga ama ijue ama venye wanazungukanga huku vituko kama hizi, kama wangekuwa area, sidhani inge happen.
Hata hivyo, naibu wa chifu wa kata ndogo ya Kahuti amepuuzilia mbali kauli hizo na dhana za awali kuhusiana na mauaji ya aina hiyo.
Watu wasije wakachanganyikiwa wafikiria pengine ni mambo ya Mungiki. Hiyo inaonekana sio Mungiki, ni pengine mtu ambaye alikuwa amelipwa kufanya hiyo kazi.
Kulingana na mamlaka, inaarifiwa kuwa siku chache zilizopita marehemu alikumbwa na matatizo ya nyumbani kati yake na mke wake, utata uliotatuliwa kabla ya kisanga hiki. Polisi sasa wanaendelea na uchunguzi kubaini chanzo cha mauaji haya. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.